Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, nyasi za uwanja huu wa Benjamin Mkapa zitawaka moto pale miamba ya soka kutoka Tanzania Simba Sports Club watakaposhuka dimbani dhidi ya miamba ya soka kutoka nchini Misri. Lakini pia hawa ni mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly kutoka Misri. Mchezo utakaopigwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya mengine makubwa barani Afrika ya African Football League AFL. Wakati macho na masikio ya Afrika na dunia yakiwa nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari maandalizi ya ufunguzi yamekwisha kuanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka Tanzania na Afrika itashuhudia ufunguzi wa aina yake.
Kwanza niseme baadhi ya maeneo yamekwisha kamilika 100%. Baadhi ya maeneo ndio zile finishing za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye jambo lenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema 99% tunamalizia malizia, kwa maana unapozungumzia 100% kwenye ujenzi wakati mwingine unakosa uhalisia, kwa sababu utajikuta kwamba unatakiwa kuweka furniture, unatakiwa kuweka kitu fulani kikae katika hali yake mpaka siku ya mwisho upaswe kulizika. Na sisi hatuwezi kujipa 100% kwa sababu hatutaki kulizika mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo naweza nikasema tuko kwenye 98%, 99% mpaka sasa, lakini niseme kwamba kwa ujumla mambo yote ya kimkakati ya msingi yako katika hali nzuri. Hakuna kitakachokwamisha kuhakikisha kwamba mchezo wa tarehe 20 na uzinduzi wa African Football League utafanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waje wafurahi. Wameshatangaza tiketi, wakate tiketi mapema. Kila mtu ambaye hajapata tiketi na anataka kuingia uwanjani akate tiketi kwenye maeneo na utaratibu uliotangazwa. Lakini pili ni kwamba inawezekana hata utaratibu wa kuingia ukabadilika kidogo, kwa maana ya kwamba watu wote ambao hawatakuwa na tiketi hawatakuwa na ruhusa sasa ya kusogea katika maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu unakuta watu wamejaa wengi katika maeneo ya kuingilia, lakini maeneo hayo watu wenye tiketi unakuta hawapo, wako nyuma sana. Kwa hiyo niseme kwamba si vema ukaja hapa huna tiketi ukatarajia upate tiketi uwanjani, hazitakuwepo, kwa sababu tumekubaliana kwenye vikao vyetu vya maandalizi na watu wa AFL kwanza kwamba tiketi hazitauzwa katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa, na ukaguzi utaanzia mbali kidogo kuhakikisha kwamba mwenye tiketi ndo anakuja kuingia. Lengo ni kwamba wale ambao hawajakidhi vigezo waanze mapema kutafuta maeneo ambayo yatawasaidia kuona mchezo huo na uzinduzi huo. Ni jambo kubwa la nchi ambalo nchi imelipokea, ingependa kila Mtanzania aweze kulishuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ni kwamba uwanja unachukua mashabiki 60,000 tu. Hatuna namna, kwa sababu tunajua kwa wapenzi na watazamaji na wapenda mpira Tanzania wako wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo hali ya uwanja na uwezo wa uwanja kuleta watu, kuingiza watu 60,000, tusingependa watu waje ambao hawajakidhi vigezo. Haitakuwa sawa kuanza kuambizana toka fanya hivi. Sisi hatuna tabia hiyo. Tunapenda wageni wakija hapa wafurahi. Eneo hili ni la kitalii pia. Tuna wageni mbalimbali ambao wengine wanashangaa vitu vilivyopo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wasihi kwamba wakate tiketi, na watakaokosa tiketi basi watafute namna ya kwenda kuona. Najua hata Azam atarusha live mchezo huu, kwa wana nafasi kubwa ya kuweza kuona hata kwenye maeneo mengine.
Wakati maandalizi yakiendelea, klabu ya TP Mazembe ya DR Congo imeomba mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis kutoka Tunisia kwenye michuano hiyo ya African Football League uchezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao umepangwa kupigwa Oktoba 22, siku mbili tu mara baada ya mchezo wa ufunguzi. Sababu zikitajwa kuwa mchezo huo umeshindwa kupigwa DR Congo kutokana na kukosa viwanja nchini Congo vyenye sifa ambazo shirikisho la soka barani Afrika wamevitaka. Itakumbukwa kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vilifungwa hivi karibuni kupisha marekebisho ambayo shirikisho la soka barani Afrika imeridhika nayo na kuupa ruhusa ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa kombe la African Football League, ufunguzi utakaopigwa Ijumaa ya tarehe 20 mwezi huu. Na huu ndio uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyo hivi sasa, ikiwa ni siku chache kabla ya kupigwa kwa mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wa soka barani Afrika.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.